Afisa, ulisema niongee na senior.
Eh, ako hapa anaweza kuja ajieleze yeye mwenyewe.
Si ndio? Senior nitaongea naye, but before I talk to senior, Officer. Yes. Yes, officer.
Eh.
Huyu ndio yule jamaa alikuwa anamuita na akakata yule afisa.
Eh, ndio huyu.
Yes. Okay.
Mm.
Have a seat. Yes, afisa, nilikutuma kwa mission.
Eh, na nikaenda.
Ulienda.
Eh,
What happened?
uliniambia niende nikuje na afisa hapa.
Yes.
Kufika hapo afisa anaanza kuleta ni kama hataki kukuja.
Mm. Mm.
Nikamwambia yeye, afisa, unaitwa na OCS, kuna mambo mnafaa muongee na yeye.
Mm. Mm.
Akakataa.
Yes.
Mm.
Okay.
Mm.
Huyu ndio afisa tuko naye hapa.
Eh, ndio ako hapa.
Hebu tuambie afisa, afisa amesema ulikataa kukuja. Wewe on your side, what happened?
Why do you people want to treat me like a stranger?
There's no one treating you like a tender.
You know,
I've just asked you what happened. Huyu ndio afisa nilitumana. Ama si huyu? In the first place, ni wewe ulinituma?
kwa nini no, wajua unatumana ati nikujiwe kama mkate kwa nini?
Si kama mkate. Hizo ni my orders as the Ocs.
And I follow his order.
I have the right to order my officer to come for you.
You know, you are in charge of Kibet.
Yes.
I'm in charge, eh? Or there is someone else who is in charge of me, right?
Yes. Yes. Mm.
And I told you, I've already reported the case and it is under investigation.
Yes. Yes. Yes.
So mimi kukuja hapa, don't take this advantage. Nimekuja hapa ndio sasa mnataka kuniuliza zile maswali mingi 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 hizo.
Officer, are you aware of the police who was killed?
There is that right channel. Sorry?
Are you aware of the police who was killed, the officer, one of my officers?
I don't know. I don't know.
And it said that you are the one.
No, I heard they said.
You are the one who is responsible for the king. Okay. Afande Kibet, what happened?
Eh, hiyo siku tulienda.
Yes.
Eh, kufika hapo we had some arguments with afisa hapa.
Yes. Yes. Yes.
And afisa akaamka.
Yes.
What was the argument about?
Haya, let me start. Well, nielezee OCS hapa venye kulienda. Hiyo argument.
In the first place, you're not supposed to ask questions.
I'm supposed
You're not supposed to ask any question. Ni mimi nimeuliza swali.
supposed to give answers.
Exactly. You are supposed to give answers. Afande Kibet, go on.
Haya, the argument was about
Yes.
ulitutuma tumsaidie, si ndio?
Yes.
Hmm?
Mm.
Tukafika hapo.
Yeah.
Kufika hapo, afisa tunafika hapo anakataa.
Yes. Yes.
Nikamuuliza, tumekuja hapa tukusaidie, mbona unakataa tuingie kwa msitu tuokoe msichana?
Yeah. Yes. Yes.
Nikashindwa, afisa kwani anakataa kazi yake ama ni anashindwa na kazi yake?
Afisa, nilitumana upewe usaidizi. Kweli ama uongo? Then unakataa usaidizi. Kwa hivyo wewe kazi imekushinda. Si ndio?
So ili usaidizi, wajua mtu ukisema kwanza, I'm very very happy umesema usaidizi.
Ama hujui kazi yako. Mm.
Kwa nini una force mtu na usaidizi? And wacha nikwambie kitu moja.
Yes.
I think siku yenye nilikuwa na OCPD niliongea na yeye na nikamwelezea ile shida yenye nilikuwa nayo, akaniambia atanipea mtu ataniconnect, so akaniconnect kwako.
Yes. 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 Yeah.
You know we've never met, so tukaongea na wewe kwa simu tukakubaliana.
Yes. Yeah.
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nahitaji usaidizi.
Yes.
So when it reaches a point where you want to force me, or you are forcing yourself to give me the help, then and not unless there is something mlikuwa mnapanga hapo.
Nikuulize. Nikuulize.
So Ni mimi mwenyewe nilisema wakuje kunisaidia, but the moment niliona hakuna ile usaidizi watanipea, it was of no use. I decided nifanye nini hivyo.
Officer Kibet,
So
this was the guy that was reported that Ali shoot.
No. Hata unajua venye kulienda?
Yes.
Haya. Si Sir David, Senior David alituita.
Yeah.
Tukuje. Nikapata afisa and the criminal.
Yeah.
I think his name is Bravo.
Yes.
So wakaanza, afisa akaanza some arguments, nini nini. Tulikuwa na ubanda.
no, don't say yeah, nini nini. I want you just to speak out to whatever the argument was.
No, wait, wait, wait. Yeah. The argument was tulikuwa kwa msitu. Twende tu kwa msichana.
You know what I'm doing here, in fact, what I'm doing here is just sympathy.
Yeah.
I'm sympathizing with you people because yeah, exactly.
Yes. At sympathy. Sympathy.
No, I'm not supposed to be here.
So you are sympathizing with us.
That's the point.
Unajua hii kiburi yako itarudi nchi. Wewe afisa uko na kiburi sana.
No, kuna ile
Na hata huo afisa
Yeah, I
protocol.
niende anapeana hata bunduki kwa raia.
told him. Si nilikwambia hivyo?
Leo anapeana bunduki kwa raia.
Si nilikwambia hivyo afisa Freddy?
Eh?
Nilikwambia hivyo.
Okay.
Ni anapeana hadi bunduki Kibet ni anapeana bunduki kwa raia.
Nani nimepea bunduki?
Eh, ni yeye, ni yeye.
Ni huyu.
Eh. Ni yeye. Ni yeye.
Ni nani nimepea bunduki?
Officer, do you know the procedures to be followed for you to get a pistol? For you to have a pistol, to get access? Wewe unapeana raia kwa bunduki.
I know.
Na that's why ulishoot maafisa wangu.
I did it. No, I did it to save my life.
Yes. Yes. At what extent?
I had the intention of saving my life.
Yes.
And through giving out that gun, my life was saved.
You went through saving it. You end up killing officer.
Killing who?
Officer.
You are the one, you are the one.
Mimi mambo na huyo afisa sijui ameuliwa sijui na nini na nini.
You are the one, you are the one you ulibaki na yeye.
Kati yenu nani alibaki na maofisa?
Kwani unajua kubaki na yeye, huh? You know sometimes, unajua sometimes, huh?
Nani? Okay, Afande Kibet. Nani alitoka wa kwanza? Nani alitoka wa kwanza wakati mlikuwa na afisa?
Acha ni
Mliacha afisa na nani?
Unajua in case of kitu kama hiyo, wacha nikwambie.
afisa.
Hakuna kitu unaniambia afisa.
Kuna and no, kama kuna kitu nakwambia, then hakuna haja nikae hapa, nakaa hapa nikifanya nini?
Hakuna kitu unaniambia. Hakuna kitu unaniambia. Hii kiburi yako unajua nini?
Sio mambo na kiburi, unashinda ya kiburi kiburi. No, kama hakuna kitu kama hakuna kitu nakwambia, kama hakuna kitu nakwambia, then what am I doing here?
Afisa, uko na kiburi. Kitu inafaa ujue. Do you know that hata EACC wamekuja hapa kwa hii kesi? Do you know that EACC wamekuja hapa kwa hii kesi? Na lazima utajua.
Ile kitu nimekuja kufanya, Mnaiepa, mtaki nijue ile kitu
Hakuna kitu
Sikiza, sikiza,
imenileta hapa.
tunaepa.
sikiza, sikiza kwanza.
Hakuna kitu tunaepa. The first thing is, the fact is, ulibaki na afisa wangu. Now you are on record saying that you are saving your life.
Nikifanya nini? Nikifanya nini eh?
Kwa hivyo ulishoot afisa wangu in the name of saving your life.
Nani alimshoot? Do you have the evidence?
You are on records. I've recorded you.
No, I don't have it.
I've recorded you say that you are, amesema you have said that by doing that you saved your life.
In fact, you should take a video. No problem. By doing what?
You know what you did?
By doing what?
You know what you did? Umeniambia you saved your life. I was recording you.
I don't have any problem whether you are recording me or not.
Yes. Yes.
I've said through giving out that gun, it saved my life.
So you give it okay.
It is not something that happened that day.
So you are giving out your gun to the stranger. You are giving a gun to a stranger.
Everything. No, even me.
You gave a gun to a stranger to save your life.
No, yeah, sometimes, yeah, and he saved.
To save your life, a stranger.
And when I did that,
Officer, let me ask you one thing. Let me ask you one thing.
I'm not supposed to be here.
Do you know something that's called a code of ethics?
You are asking me whether I know.
Under what circumstances you are supposed to give out your gun? To surrender your gun to a stranger? Under what circumstances?
Yeah, that's an offense.
Do you know that's an offense? And you are on record say that you gave out your gun to a stranger to save your life.
It is true. It is very true.
So how did it happen?
In fact,
My friend, huyu ni afisa. Ulisema anafanya kwa office gani?
I'm very tired.
DCI
Office gani?
I'm very tired. I'm very tired.
link to the
In fact, I'm supposed to call your boss.
I'm very tired. Eh? Do it.
Are you ready to give me the number of your boss?
Call his boss, call his boss.
Ready to do what?
To give me the number of your boss? Your boss number. Mkubwa wako. Unaweza nipea namba ya mkubwa wako?
Okay.
Yes, nipe.
Mimi ndio nikupe.
Ah, kwanza niko na hiyo namba. Si hata alikuja huku juzi?
Yeah, alikuwa hapa juzi.
Ah, Rotich. Acha nimpigie.
I think what is there? Hmm?
There's nothing there.
Don't use this man.
Nothing is there.
No, we nyamaza.
Let's call a spade a spade.
Just no. We nyamaza kwanza.
Don't use this young, young man.
Nyamaza.
He still have a long way to go.
Nyamaza, nyamaza. Nilikwambia maneno.
Hello.
Hmm?
Ah, Mr. Rotich. Habari yako bwana? Habari ya siku mingi? Ah, niko poa, niko poa. Unaendelea aje huko? Ah, mambo iko sawa bwana. Umepotea bwana, unafaa ukuje huku tutembelee. Yes. Sasa I'm having one of your officer. Yes. Okay, kumbe unamjua. Ni huyo. Sasa nilikuwa nauliza aje Mr. Rotich. Huyu afisa wako ananiambia alipeana bunduki yake kwa stranger ati alikuwa na save maisha yake. Okay. Well, that's not the first time he's doing that. Okay, thank you. So this is the problem. You have been coordinating with the strangers. You have been coordinating with the criminals. Even your boss have confirmed to me that huwa unapeananga bunduki yako. Wezi waende wafanye nao kazi wanafanya, wakurudishie. Kwa hivyo that's not a new thing to you. You have been doing it. And that's the fact. Your boss has told us that that's not the first thing.
Yeah, simu ni
The first time we are reporting that unapeana bunduki yako. Kwa hivyo wewe unajificha kama ofisa, huku nje unafanya mambo zako.
mambo yako haiendi vizuri sasa.
Okay?
Nilikwambia hivyo.
So officer, unaona these are the kind of people we want.
Yeah.
These are the kind of people we must investigate.
And tukiwa huko huyu ako na maneno yake.
Eh? His boss has confirmed to us that hiyo ni kitu amekuwa akipeana bunduki yake kwa raia.
Yeah. Si ameongea hapa.
Wacha niulize swali.
Kwa hivyo you are responsible of the death of my officer.
Hmm?
Officer, nilimwacha.
Are you responsible of that? Because your boss had confirmed to me.
Wacha niwaambie kama kuna ile kitu mnapanga kama kuna ile kitu mnajaribu kupanga,
Hakuna kitu tunatuambia. Afisa, hakuna kitu tunatuambia. Na hakuna kitu yenye tunapanga. Wewe ni kama wewe, kitu nimeona ni kama kazi imekushinda. Na ujue watu wa EACC walikuja hapa jana.
so no, wacha wakuje,
Hata watu ni wengi wanataka kazi.
Walikuja hapa jana.
wacha wakuje.
Okay?
No, let them come.
There's nothing, let them come. Afisa, na ujue utaacha kazi yako na ufungwe.
Very ready.
Okay?
I don't have any problem.
Utaacha kazi na ufungwe.
I don't have any problem.
We can't accept these people.
Na kuna pia
People are giving out their guns to strangers.
kuna information pia naona ni kama naona kuna information
Eh? Criminals. Eh? So unaona, his boss had confirmed to us that yeah, anapeana bunduki. That's not the first reports anapata huko. Kwa hivyo hata hao watu wanamchunguza.
na hata kuna information nyingine sijui kama umeipata.
Sijapata.
Hii ya simu.
Okay.
Tulikuwa kule kwa kwenye waliingia kwa
Oh, ile yenye kule ulikuwa unaniambia. Na ndio maana nilikuwa nimekutafuta sana.
hapo sasa hiyo story ya Ubanda hapo ndio inaingilia hapo.
My friend amekuwa ameniambia sana there is something that we have been planning for him. Wewe nani amekupea right ya kuchukua simu ya ofisi yangu iende uedit?
Let me tell you. No, nataka unisikize.
Nani?
Otherwise I'll walk away.
Hakuna, siwezi kusikiza. My friends, you cannot walk away.
No. No, I'm not your child.
You cannot walk away.
I'm not your child. Sio wewe umeniajiri.
You cannot walk away.
Hey, nyamaza, nyamaza.
No, sio wewe umeniajiri.
No, you should respect my Ocs.
Who?
Yeah, he's my Ocs. You should respect him.
I don't want nini, hakuna kitu mtaniambia.
You are in his office.
Sio wewe, sio nyinyi mmeniajiri.
And he's claiming that is an officer.
Mnakuja kunisomea kama nani?
He's claiming that is an officer. He's claiming that is an officer.
Eh?
And that officer.
No, mnaweza fanya ile kitu mnafanya. Ndio maana nimekaa hapo, msifikirie mimi ni mjinga. Ile kitu mmekuwa mkipanga.
My friend, wewe ni mjinga.
Let's do it.
Wewe ni mjinga.
Hey,
Wewe ni mjinga. How comes ati unaniambia ati ananiambia yeye anapeananga bunduki yake kujilinda ili ajilinde, like anajilinda. Anajilinda aje kama bunduki unapeana strangers?
unapeana bunduki kama nani?
No, nyinyi
Na unapeana bunduki.
Ulipeana bunduki, ulipeana bunduki, afisa wangu akauawa.
mtafanya ile kitu ile kitu mlikuwa mnapanga. You will do it.
Okay, in the first place, let me ask
Kitu gani inapangwa?
You will do it.
you one thing.
Kitu gani inapangwa?
Let me ask you one thing.
Sio nyinyi mmeniajiri.
Let me ask you one thing.
Mkitaka kuongea na yeye mpigie simu mwambie sijui what and what and what.
Let me ask you one thing. Let me ask you one thing.
I will go home. I don't have any problem with that.
Let me ask you one thing. Let me ask you one thing, officer.
Don't ask me anything. I will not answer anything.
Who gave you the right?
I will not answer that.
Who gave you the right?
I will not answer that.
You will not answer that.
Yeah.
Na huyu kiburi yake iko.
And you will get to know that. Huyu ako na kiburi, huyu lazima
Lakini
No, I will not answer
face the law.
asijali,
that.
You must face the law.
asijali, asijali.
Who gave you the authority to take my officer?
I will not answer that.
Huyu jamaa ako na kiburi. Unaona huyu?
Ako na kiburi, ako na kiburi.
Unaona huyu ako na kiburi. Na huku mbeleni uta regret.
So umesema tuende kotini.
Uta regret.
Let's go.
Nani
Kotini mtaenda, maswali utaweza kujibu?
amekupa authority ya kuchukua simu ya ofisa wangu?
Maswali utaweza kujibu?
Simu ya ofisa mgani?
Unasema tuende kotini, si ndio?
Maswali ataweza kujibu?
Nani aliedit, uliedit message? Unachukua simu yangu for 5 minutes, simu ya ofisa yangu ulipeana, uedit message.
Alipeana sijui walikuwa wanafanya nini? Walianza
Alafu useme ofisa wangu kuna kitu walikuwa napanga.
Wewe utauliwa juu ya hizi vitu, unaona hizi vitu mkifanya.
nani anauliwa?
Unasikia?
Nani anauliwa?
Don't be misled.
Nani anauliwa?
Unasikia vile anasema?
I'm not misled.
Is the one is
Don't be misled.
You took my phone.
this is the guy who has been leading the criminals.
My phone, you took my phone.
So
Mkiwa na Senior Dave mkachukua simu yangu.
Unaona? Wewe unasema atauawa. Kwa hivyo let me tell you, hebu nyamaza.
Mkaweka hapo. And then Senior David
no, ukimpeleka hivyo vile unampeleka,
Is confirming, let me tell you one thing.
mkachukua simu yangu.
Is
there's nothing like confirming.
Yeah, no.
confirming to us that is aware of the person who killed my officer. Do you know that is a threat?
Acha nikuelezee vile kulienda.
Yes.
Haya, tumefika pale.
Yes.
Tulikuwa tuende tuokoe msichana.
Yes.
Afisa akakataa. Sisi tukamwambia twende tuokoe msichana, twende tuokoe msichana, anakataa. The next day
Huyo msichana wewe ulikuja kujuaje huyo msichana anafaa kuokolewa kama sio mimi?
Let me tell you, nyamaza.
Ulikuwa unaenda kuokoa nani?
Afisa.
tulikuwa tukuja tukusaidie na hivyo ndo tulikuwa
Ebu afisa.
Kusaidia nani?
naongea.
Fanya.
I don't need your help.
Let me tell you one thing.
Saizi unaongea hivyo.
No, I don't need your help. Even you, I don't
Saizi unaongea.
Let me tell you one thing.
need your help.
No, saizi unaongea hivyo, eh?
Afisa. Afisa.
I don't need your help.
Ulitupigia simu. Ulipiga simu. Na hiyo
Full stop.
Huyu afisa unafanya vitu ili usifiwe na wanawake, si ndio?
ndio kiburi yako. Na ni kiburi, kiburi, kiburi.
Umesahau kazi yako?
Wajua ukiambia hivyo
Aziz,
Usiweke kiburi
hiyo
umesahau kazi yako?
mbele ya kazi. Usiweke kiburi mbele ya kazi.
no,
Umesahau wakati ulikuwa unakujia usaidizi, si ulisema umekujia usaidizi?
no, ukiniambia hivyo hiyo ni unanionyesha madharau mambo na wanawake sijui nini.
So afisa, ni kama umesahau kazi yako, wewe unafanya kazi si mbele ya watu juu ya kitu umekuwa ukifanya.
Kwani
Sai, you have the audacity to tell my officer ati atauawa mbele yangu.
Mimi nauawa na nani? Ama
Eh?
no, ukimpeleka hivyo vile unampeleka,
Are you above the law?
alimaliza Obanda, pia mimi nataka
ukimpeleka vile unampeleka hivyo,
Are you above the law?
kumaliza.
Nani atamuawa?
Haya.
ni
Nani atamuua?
Hey, you've come too far, you've come too far,
nyinyi mnafikiria,
Kwa
you've come too far.
ni nyinyi mnafikiria mko above the law.
hivyo, you have been leading the criminals.
You've come too far.
Why you are shouting? Why are you shouting?
And that's why you are giving out
No.
Why are you
your gun to
You've come
people shouting?
strangers, ndio?
too far, you've come too far.
In fact, those are not strangers to him.
You are saying I'm going to be killed. The way you killed
Why are
Who are you?
Obanda.
you people shouting?
Who are you?
The way you killed Obanda.
Are you a killer?
The way he killed Obanda.
Are you a killer?
He's now mentioning to kill, I'm going to be killed.
In front of me, my friends.
Yeah.
I think you can do whatever you think should
Huyu jamaa,
Na unaona vile
be done.
afisa, nikuulize, afisa nikuulize.
anaongea.
Huyu jamaa ulichunguza background yake kukuwa DCI?
Background yake sijajua vizuri. Eh?
Ulifanya uchunguzi kujua huyu jamaa?
Lakini naona mienendo yake
Ulifanya uchunguzi kujua huyu jamaa?
kama vile umepigia boss wake amekwambia pia ashaipeana, ashaikuwa na hiyo kesi ya kupeana bunduki.
Yes.
Naona is not a good man. Kabisa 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 kabisa.
Okay, so I can leave.
You cannot leave. You are not supposed to leave.
What am I supposed to do?
You are not supposed to leave.
No, I'm not here to listen for your noises.
My nonsense.
The noise you are making.
No, which noise?
My friend, for now they are my nonsense.
Which noise?
Ndio?
For now nakupigia kelele.
Which noise?
For now nakupigia kelele. Okay?
Okay, I think we can meet next time.
Huh? He's leaving, he's leaving.
Ofisa, huyu jamaa ako na kiburi.
He's leaving. He's now leaving.
What do you want me to do? I sit here uniambie vitu zingine za nini?
Tutapatana mbele.
Kuna ile protocol mtu anafuatilia. And I know it.
Protocol gani? Yes.
I know it more than you do.
Mbele saizi
Hakuna kitu huyu jamaa anajua.
No, I know it more than you do.
Huyu ni muuaji. Huyu ni muuaji.
saizi anaongea hapa.
Na hata
Ngoja utafikishwa mbele.
acha na hiyo. Na hata niko na OB. Naweza kuandikia saa hii. That's a threat.
What are you not what are you waiting for?
Eh? That's a threat.
What are you waiting for?
Eh? Unaweza threat aje ofisa wangu mbele yangu?
Hmm?
Hiyo ni disrespect. That's why I was calling it you are meeting. My friend, uko na kiburi. Unajua hata wewe unaweza ingia nani? Who are you?
Fungua niingie.
Who are you?
Hey, this officer here. Uh-huh.
This is the guy you was telling me.
Yeah. I told you, your story is getting worse now.
This is the guy you were telling me. Okay.
Kesho ama siku yote kuanzia kesho utadeal, watu watalinda. IPOA, they will deal with you. Walikuwa hapa au wakina EACC. They will deal with you.
Basi si muwapee nafasi wa deal na mimi.
Afande, kitufanye.
Kwani kwa nini nyinyi mnapiga kelele? Who are you?
Lazima upitie hapa kwetu.
You only have 3 years in the service, alafu unakuja hapa
Lazima upitie hapa kwetu. Kwa kotini,
The first
unajua matako.
utapatana na wao kotini, utajua.
thing, there's nothing like